Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara leo inatamatika kwa michezo 8 kuchezwa katika viwanja mbalimbali hapa nchini Tanzania, na michezo hiyo yote 8 itachezwa muda mmoja ambapo ni majira ya saa 10 kamili za jioni, na michezo hiyo itakapomalizika basi kila timu itakuwa imekamilisha michezo 30 na tayari majibu yatakuwa yameshapatikana, nani anashuka daraja katika michuano hii ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, nani anaendelea kusalia pia katika michuano ya Ligi Kuu msimu ujao. Sasa leo Young Africans wanaenda kukutana na MTIBWA Sugar katika mchezo wa 30 wa michuano hii ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama nilivyokuambia hapo awali, michezo hii yote inachezwa muda mmoja, ni saa 10 kamili za jioni. Sasa lengo la kukuletea taarifa hii ni kukuletea kikosi ambacho kinaanza leo cha Young Africans dhidi ya MTIBWA Sugar. Katika kikosi cha Young Africans siku hii ya leo, golini atasimama Djigui Diarra kwa ajili ya kuiweka salama timu yake na kumaliza msimu bila kupoteza mchezo wowote. Hapa pia kuna Juma Shaban, naye atakuwa katika kikosi cha Yanga siku hii ya leo. Kuna Yasini Mustafa, pia ni mchezaji ambaye anavaa nambari 24 mgongoni, yeye ataanza pia katika kikosi cha Yanga siku hii ya leo. Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye yeye ni kapteni wa kikosi hicho cha Young Africans leo naye anaanza katika kikosi cha kwanza ambacho Mwalimu Nabi amekiandaa kwa ajili ya kuwavaa MTIBWA Sugar kwenye mchezo wa kumalizia michuano ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara. Mwingine hapa ni Dickson Job, naye ataanza katika kikosi cha Yanga siku hii ya leo. Hapa kuna Yannick Bangala, naye ataanza katika kipindi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Khalid Aucho, naye ataanza katika kipindi cha kwanza siku hii ya leo. Alafu kuna Sure Boy, naye anaanza katika kipindi cha kwanza siku hii ya leo. Kuna Jezi Moloko, naye ni mchezaji ambaye anaanza katika kipindi cha kwanza siku hii ya leo. Alafu kuna Faisal Salum, naye ni mchezaji ambaye anaanza katika kipindi cha kwanza na kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Alafu kuna Fiston Kalala Mayele, naye ni mchezaji ambaye anaanza katika kikosi cha kwanza siku hii ya leo. Nadhani leo kocha Nabi amempanga Fiston Mayele katika kikosi cha kwanza kwa ajili ya kutafuta magoli ili kujihakikishia kuwa kiatu cha dhahabu kinakuja kwa Fiston Mayele. Kwa hiyo leo Mayele ni uwanja wake mpana kabisa ameweza kukabidhiwa na kocha Nasreddine Nabi ili kuweza kukitwaa kile kiatu kama ataweza kupata goli lolote au kufunga magoli yoyote kwenye mchezo wa leo dhidi ya MTIBWA Sugar. Hao ndio wachezaji ambao wataanza katika kipindi cha kwanza ambapo kikosi hicho amekipanga kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi. Pia hapa kuna wachezaji wa akiba, kuna Abu Twalibu Msheri, kuna Kibwana Shomari, alafu kuna Chico Ushindi, alafu naona kuna Baka, kuna Farid Musa, kuna Crispin Ngushi, alafu kuna Heritier Ebeneza Makambo. Hao ndio wachezaji wa akiba wa kikosi cha Yanga ambacho kimepangwa siku hii ya leo. Maoni yako ni yapi juu ya kikosi hiki cha Yanga ambacho kinaenda kuivaa leo MTIBWA Sugar kwenye mchezo wa kufungia Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2021 2022? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.